Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye channel yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea habari yale yanayoendelea kuripotiwa kwenye ardhi ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu hili la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi sana, ni kujiandikisha ama kujisajili kwenye channel hii Kongo Yetu News TV. Kujisajili, kujiandikisha ni rahisi. Unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Na bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia sasa hivi. Leo hii ni tarehe 18 mwezi ni wa 4 mwaka ni wa 2025. Habari zetu tutazianzia huko Lubumbashi ambapo habari zinasema ya kwamba Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi Béton ameweza kusafiri akielekea huko Lubumbashi kuzindua miradi ambayo anayopanga huko Lubumbashi. Habari tunazo zinasema ya kwamba amewasili hapo Lubumbashi, lakini hajatangaza chochote kuhusu msafara wake na kuongea kuhusu usalama. Lazima akiwa mahali kama hapo atatangaza kuhusu usalama mdogo unayeendelea kuripotiwa huku Est de la République Démocratique du Congo. Kwa hivyo tutaendelea kufuatilia safari yake Rais Felix Antoine Tshisekedi ambaye yuko Lubumbashi kwa sasa tunapoongea. Katika habari zingine, tukielekea huko Walikale kumeweza kuripotiwa usalama na Lubero kumeweza kuripotiwa usalama, na wengi walikuwa wakiuliza ya kwamba nani yuko Lubero, lakini habari za ukweli zinasema ya kwamba Lubero Centre kuna jeshi la taifa FARDC, wao ndio wako katika mji wa Lubero. Habari zingine zilikuwa zinasema ya kwamba Uvira kuna mapambano kati ya kundi la M23 na jeshi la FARDC, Wazalendo na Warundi. Habari hizo baada ya kufanya utafiti na kutafuta habari za ukweli kutoka Uvira, habari ya ukweli ni kwamba Uvira hakuna mapambano yoyote leo, na jeshi la M23 hawajawahi fika ama kuwasili mjini Uvira. Wale ambao wako Uvira ni jeshi la taifa FARDC, Wazalendo na jeshi la Burundi ndio wanaendelea kulinda usalama wa raia hapo Uvira. Kundi la M23 ni kama limefungiwa njia ya kuelekea Uvira kwa sasa. Habari za ukweli zinasema ya kwamba Uvira kuna usalama, hakuna mapambano yoyote, kama vyombo vya habari vingi vilikuwa vikiripoti ya kwamba Uvira M23 imeweza kushambulia kundi la jeshi la taifa pamoja na Wazalendo. Habari hiyo ni uongo mtupu, kwa kuwa kundi hili la M23 hawajafika hapa maeneo ya Uvira. Nyangezi ndipo kumeweza kuripotiwa mapambano mnamo jana, lakini leo hakuna mapambano ambayo yameripotiwa. Kile kilichoripotiwa ni kuwa jeshi la M23 laweza kuondoka katika maeneo ya Kalunga baada ya kukamata eneo hili, wazalendo wakiwa wakijipanga na kuelekea kushambulia eneo hili la Kalungu. Jeshi la M23 laweza kujengua silaha zao na mizigo yao na kutoka Kalungu. Kwa sasa Kalunga iko mikononi mwa wazalendo. Hapo ni huko katika provinsi ya Sud Kivu, huko Nyangezi. Kalehe, tukiwa bado katika province ya Sud Kivu, Kalehe, bado maeneo ya Kadasomwa, jeshi la M23 ama kundi la waasi wa M23 hawajaweza kuwasili na kufika maeneo ya Kadasomwa, ambapo walijaribu kupigana ili waweze kukamata eneo hili la Kadasomwa, lakini wazalendo wameweza kukataa kabisa na kuwanyima njia na kuwaruhusu ili waweze kufika hapa Kadasomwa. Na kabla niendelee na kukuambia mahali kwa uwanja wa mapambano huko Masisi. Masisi mambo ni moto, vita ni vikali huko. Kabla nikuambie moja kwa moja vile hali ilivyo, vile mapambano yanaendelea huku Masisi, acha nikuombe kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye channel hii Kongo Yetu News TV, uweze kujisajili. Kujiandikisha ni rahisi, njia ni moja, hakuna njia mbadala, ni kubonyeza batoni hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification, na usisahau kubonyeza alama la lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Masisi, Koldo ameweza kutomboka na kusema ya kwamba lazima aifukuze kundi la M23. Habari zinasema ya kwamba mapambano makali yameanza muda wa siku 6. Hadi leo asubuhi wamepigana kwa siku ya 6 wakipigana maeneo ya Gatoi, ambapo Tete Gatoi, ambapo jeshi la wazalendo na FARDC Warundi ndio wako hapa Gatete na Gatoi, wanapigana na kundi hili la M23 ili waweze kusonga mbele na kudhibiti maeneo ya Rubaya. Lakini ni mapambano makali. Jeshi la M23 wamejaribu kuzuia shambulizi hili la wazalendo ili waweze kuona ya kwamba watakaa kwa usalama hapo Rubaya, lakini ijulikane vizuri na usikize ya kwamba mapambano ni makali ambayo yamechukua muda wa siku 6. Habari tunazo zinasema ya kwamba M23 imejaribu kutuma hata vikosi vyake Special Force ili ije ione kama itaweza kuwarudisha nyuma wazalendo na FARDC, lakini mambo yamekuwa mabaya na yamekuwa makali zaidi, yanaendelea kuwaka moto. Hakuna siku hizi 6 yule aliyeweza hata kumfukuza mwingine kilomita 1. Wanapigana usiku, wanapumzika mchana, muda wa siku 6. Habari zinasema ya kwamba hapa kuna wazalendo wengi ambao wameamua kukamata mji wa Rubaya. Imesemekana ya kwamba kuna hata wengine ambao walikuwa wametoka kwa mafunzo huko nchi ya Urusi. Hawa wote wako hapa kwa mapambano, wakipambana ili waweze kuteka mji wa Rubaya. Na M23 inajaribu kuleta special force zake ili waweze kukabiliana na wazalendo hawa ambao inasemekana wazalendo hawa ni kati ya watu 2,000 na 3,000. Na sina la ziada, ila nitakomea hapa yale ambayo nilikuwa nimekuandalia kwa sasa hivi, nikikwambia usiende mbali, kaa karibu nasi ili tunapotoa habari uendelee kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Sisi hatujaenda, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana, na kutakia kila laheri na Pasika nzuri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Asante sana.